After high school kuna vile ambavyo kulienda.
Mhm.
Nikimaliza form 4, wazazi walikuwa wamekosa hela kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi hela ambapo walikosa za kunilipia shule zikafanya nikafanya mtihani nusu.
Mhm.
Nilipoanza kuingia katika kazi hii, vita ikaanzia katika familia ndani.
Mm. Okay.
Yule mwanamke ambaye nilileta katika familia akawa wa kwanza kukataa kazi hii.
Mhm. Okay. Mhm.
Na kitu kingine ni ile ya kwamba vijana, mtu ana give up kwa sababu anasema mimi kitu nangoja, nilisomea profession yangu, mimi ni engineer, nangoja kazi ya engineer.
Mhm. Yeah, sure. Mm.
Huenda hiyo kazi ikakosa.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, the amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Yaani kila siku unasema mtazamaji kwamba ni kujituma zaidi ya kujituma, kupata kakitu kwa meza. Mimi jina langu ni MC Wessy na hapa ni Wessy TV, the best vibe. I tell you, nipo Mwalimu Hotel. Kama nilivyokuambia ni kwamba hapa Mwalimu Hotel, this is the place to be. Ukiwa unataka kurelax, kuenjoy, yani kuja hapa Mwalimu Hotel, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yani ukitaka, ukiwa na meeting yoyote unaleta hapa hapa ndani, inakuwa vizuri sana. Sasa hapa kwenye Wessy TV, I tell you, sisi hapa tunafanya shughuli mbalimbali kama coverage ya event yako tunapiga hiyo. Ukiwa na harusi, ukiwa na birthday unatualika, sisi tunapiga picha nzuri nzuri. Ukiwa na kwaya yako ambayo ungependa kuifanyia ile video shooting, yani namba ya simu iko hapo chini, tupigie ili kwamba tuweze ku sort out. Yani nakwambia leo hii ni kubwa, haijaifanyika manake for the first time I'm hosting a pastor, one of the amazing pastors ambaye amekuwa around. Yani of recently ni pastor ambaye anahubiri na wengi wanamjua zaidi. Yani naomba usisonge, ukae ange kuanzia sasa, maana hii I tell you utapenda kweli kweli. Karibu sana. Yes, Pasi, how are you?
I'm fine, thank you.
Uko sawa?
Niko salama.
Unapendeza. Yani ile siku hata mimi nitaanza kuvalia tai na ni weekdays, nitakuwa nafurahia kweli kweli.
Asante sana. Aha. Ehe. Ehe.
Yeah.
Ingia pale.
Otherwise ukoaje?
Niko salama.
Mhm.
Mungu ametujalia.
The first time I saw you ni wakati ambapo tulikuwa tumeenda event fulani ya anaitwaje? Ilikuwa matanga ya Tunes Choral, tulikuwa amempoteza one of the members, alimpoteza ya mama.
Matanga Tunes Choral wakati ni MC Nema alikuwa amepoteza brother yake.
Yeah, mama. That is the time mimi nilikuona. Mimi sijui kama ulikuwa unanijua ama tulikuwa tunajuana.
Aha. Ehe.
But that is for the first time.
Tulikuwa tumejuana tuko mbali, lakini ni ile hatukuwa tumefika karibu kujuana zaidi.
And I saw you are one of the amazing people ambaye anakaa zile za like ametulia na akiamua kuzungumza anazungumza kweli kweli.
Yeah. Aha. Kabisa. Mungu anapokupa nafasi utaongea, na ukiona mahali ambapo haufai unanyamaza
Na alafu pia unapenda vijana vijana, unapenda kutembea na vijana, unapenda kutembea na kwaya.
kabisa.
Yaani unajua mapasta wengine, sitaki kuwataja majina, ni wale ambao hawapendi kutembea tembea.
Aha. Aha.
Akifika upasta hivi bas ndio hivyo anaacha kutembea na vijana.
Mhm. Mimi nakumbuka mahali ambapo nimetoka, kwa sababu nami wakati mmoja nilikuwa kijana na napenda nyimbo zaidi. Kwa hivyo kutaka kuwa na nyimbo zaidi, lazima utembee pamoja na kwaya.
Okay.
Ukiwa pamoja na kwaya, lazima utakuwa umetumbuizwa vizuri kwa njia iliyo fasaha katika nyimbo zao.
Okay. Kwa hivyo wewe unasema kwamba mahali ambapo umetoka inakufanya pia utembee na vijana kweli kweli.
Nitembee na vijana zaidi.
Amazing sana.
Yeah.
Kwa wale ambao wanakupata for the first time, labda jina lako nani?
Yeah. Huyu naitwa Pastor Geoffrey Oyugi Otieno. Pastor Otieno ametoka kanisa linaitwa Nyakunguru, ndilo kanisa langu. District ni Nyakunguru na station natoka ni ya Itumbe.
Okay.
Niko chini ya pastor anayeitwa Pastor David Menche, ndiye my district pastor at the moment. Hata kama anaelekea retirement, but bado yeye ndio ako pale.
Hapo ndio nyumbani.
Hapo ndipo nyumbani kabisa, ndipo nimetoka pale, na Mungu ametutoa mbali na tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Okay. Ni kitu ambacho kipi kilikufanya ukasema kwamba sasa I want to be a pastor?
Jambo hili la kuwa mchungaji ni jambo lilikuwa limeanza kitambo. Nilipoanza nikiwa mtoto mdogo sana, nikiwa darasa la 4, hiyo ambao Siku hizi mnaita grade 4.
Wanaita grade 4, yeah.
Nilikuwa pale ndipo nilipoanza ile hali unasikia watu wakianza memory verses. I was to be there, nilikuwa napenda kukua pale. So watu wakazoea kuniita tu pastor nikiwa shule. The time I came out from school, form 4, nilikuwa nahitaji lile, lakini nikapata kwamba hali ya kifedha haitaniruhusu na
Haitakuruhusu. Kwa hivyo pia ulikuwa unahubiri wakati huo.
familia nayo hali yake haikuwa hali ambayo inakuwezesha kuendelea na shule. So ikabidi sasa tuanze kutafuta hapa na pale kwa ajili ya kung'ang'ana kujitafutia kimaisha. Lakini ninapoendelea bado the call ilikuwa ndani, wito bado upo, unasema wewe hata kama utatembea wapi, hii kazi ndio unafaa kufanya, utarudi hapa.
Unarudi hapa kwa upasta. Hata uende wapi wapi, hapa ndio unarudi.
So hapa ndio unarudi. Kwa hivyo nimekaa pale nikatafuta, but at long last nikajikuta nyumbani.
Ukajikuta nyumbani.
Nikajikuta nyumbani, nyumbani mwa baba, kwa maana ndio nilikuwa natakiwa kuwa, kwa sababu nimefanya kazi mingi, nimetembea Nairobi, nimefanya kazi, lakini roho haikuwa imetulia.
Nyumbani mwa baba.
Lakini nilipofika katika kazi hii ambayo ni kazi ya Mungu, nilitulia. Hata ukiniambia nilale kwa barabara, bora nihubiri, niko sawa.
Ulitulia kabisa. That's amazing. Labda umezungumza kwamba maisha yako yalikuwa magumu sana na ilikuwa vigumu kwa wewe maybe kuingia katika upasta. Maybe maisha yako yalikuwa vipi nyumbani?
Maisha, tumelelewa katika maisha. Nimetoka katika familia ambayo ni familia tuliko watoto watano.
Watano.
Watano wakiwa msichana mmoja, my sister Beatrice, na ni vijana tukiwa wanne, na mimi niko ule wa mwisho, anaitwa Kitinda Mimba, last born katika familia.
Wa mwisho. Wewe ndio last born. So mko wangapi wote?
Tuko watano.
Watano, 5.
Yeah, I'm the fifth one now.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unabembeleza bembeleza, unaambia watoto
Kuna ile nakumbuka
mnapiga mtoto nyinyi.
vizuri mamangu alikuwa, nakumbuka nikiwa form 4, nikiwa nimetoka shule nakuja hivyo, nikifika hapo nje nasikia mama anauliza wengine, mmebakisha mtoto chakula?
Haki ma last born nyinyi mnaenjoy. Mtoto.
Na imagine ni mwanaume ako form 4 na naulizwa kama mtoto amebakishiwa chakula.
Form 4 mtoto.
So of course ile maisha tulilelewa ni hiyo, lakini ni ile ya kwamba familia haikuwa na fedha kiasi, kwa sababu ndio maana ikatufanya hata kama mimi ni last born ikabidi kujituma, kwa sababu ingekuwa familia iko nayo, last born anakuanga akijua kila kitu ni chake.
Aha. Ukabidi ujitume.
Lakini sasa ile hali ya kulelewa katika familia, kwa sababu familia niliyotoka ni familia ambayo wazazi wangu hawajui kanisa at that moment, hakuwa anajua kanisa.
Okay.
Baba mzazi alikuwa anakunywa, yani alikuwa anakunywa pombe, na mama yeye bado hapo, lakini haendi kanisa wakati huo, alikuwa ametulia.
Anakunywa pombe. Hakuenda kanisa yoyote ile.
Na nilipokuja kuwa at least ile kuelewa kwenda kanisa, mandugu nao walikuwa wanaenda kanisa, lakini wamefika mahali sasa nikianza wameshachoka, wameshaacha.
Washachoka kwenda. Washaacha kwenda kanisani. Nani aliku introduce kwa kanisa hivi?
So nikabaki
Yani kwanza ile tu kuanza kuenda tu. Ile kuanza tu kwenda kanisa.
ile kanisa ya kwanza kwenda ni ile hali hao mabradha niliwafuata, kufika pale wao wakaacha. So mimi nikabaki nikiwa naendelea pale kwa sababu nilikuwa nimejua utamu.
Nini kile ambacho kilikuwa kinakuvutia sana sana?
Mimi nikiwa mdogo nilipoingia katika kanisani nilikuwa nimependa sana club cha Pathfinders. Na makambi ikiwa najua ninataka kuwa pale mbele for just taking memory verses, nikariri mafungu, nifanye comedy, those were the things nilikuwa napenda.
Okay.
Kwa hivyo sikuwa nataka kumiss kanisa. Na nyimbo zikiwa wazazi ndio ulikuwa tumepelekana mbio.
Wazazi walikuwa wanakusumbua nyumbani?
Ninapofika siku ya Ijumaa napangilia vile ninapoenda kanisa siku ya Sabato. Babangu mzazi alikuwa hiyo siku ndio anakupanga kazi vizuri asubuhi.
Okay.
Anaamka na kuonyesha hapa nataka ufanye kazi. Lakini kwa ile hali ya hekima ambayo Mungu ametupa, nami nilikuwa nampima vizuri, namwambia kazi yangu ya kesho mnipe leo Friday. Ikiwa ile siku ya Friday natafuta vijana wale wa Pathfinders, namwambia unajua nimepewa kazi yenye nafanya ya kesho, mtakuja tumalize kesho nikuwe kanisa.
Tusaidiane hapa.
So that was, hiyo ndio njia ambayo nilikuwa nimetumia sana. Hali wakipanga kazi on Friday na mimi na make sure nimemaliza Friday ili Sabato niamke niende kanisa.
Niweze fulani.
So ninapoenda pale ikawa ulikuwa tumesukumana na wao. Nakumbuka vizuri, sometimes kuna vitu nakumbuka wakati tunafika, ukiambiwa at that time unapoenda kama ni kampri ya Pathfinders tulikuwa tunalipa shilingi 50.
Ya Pathfinders. Shilingi 50 Pathfinders.
50 unaenda wiki mzima kampri.
But hii shilingi 50 nikianza kuitafuta kwa familia hakuna mwenye atanipa.
Sasa hivi ni shilingi kama 2,000. Mm. Okay.
Uzuri ni ya kwamba mimi nikiwa last born, baba mzazi hata kama alikuwa anakunywa, alikuwa analewa, lakini akilewa akiwa kwa barabara, mtu anaita ni mimi.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na nikienda kumchukua pale, alikuanga balance ya pesa amebakisha, ananipea, ananiambia shika hivi, kesho unipee.
Mhm. Mhm. Hiyo ni yako. Kumaanisha alikuwa anakupenda.
Yeah.
Mhm.
So sasa ile hali kunipa ile pesa, nami natoa 50, naenda natoa kanisa, namrudishia ingine kesho.
Mm. Okay. Mm. Okay.
So ama nikiona imekuwa ngumu, kama amelewa kidogo, nikimleta na jaribu kusnatch kidogo kwake, nalipa. Na nikilipa, nikirudi wakaniuliza, wewe umetoa wapi pesa ukalipa kanisa ya kwenda kampuri?
Mm. Mhm.
Naambia wanajuanga nyinyi hamwezi nipea, wamenichangia kanisa wakanikubalia niende.
Mhm. Washa kuchangia.
So ikawa tamu hivyo, ile hali nikawa naendelea kwenda pale.
Mhm. Mhm.
Mzazi akakuja kuzoea, anasema huyo achana na yeye.
Mhm. Mhm.
So ukiona amefika mahali anasema achana na yeye, na wewe unajua unafanya kazi mzuri, utaendelea kusukumana naye, kwa sababu naweza nikakaa vile nikaendelea kukua katika kanisa
Mhm. Mhm. Sasa ukawa unaingia kanisani, unapata nafasi ya kwenda, lakini ya kuforce tu, ndio hivyo.
ya kuforce, ya ile ya kulazimisha, kwa sababu
Alafu pia hali ya nyumbani ni ile hali ambayo like hakuna hela.
hakuna hela.
Labda mlikuwa mnasoma vipi labda first?
Katika hali ya masomo ni ile ya kwamba wazazi walikuwa na bidii, walikuwa na bidii ile ya kutafuta, hawakuwa na kazi, lakini walikuwa ile ya kujituma katika shamba ili kulima hapa na pale, kutafuta, ili kutokana na yale mazao ya mashamba ndiyo yalikuwa inatusaidia kusoma.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Labda mzazi analeta mahindi akitoka kwa shamba, anaenda shule, anaongea na mwalimu, anapeleka mahindi, inahesabiwa kama school fees.
Okay. Mm. Mhm. Na hivyo ndivyo mlisoma.
Na hivyo ndivyo tulivyosoma na tukamaliza wote.
Mhm. Ukasoma pale kijijini.
Mimi nilisoma kijijini day school, hivyo hivyo hadi high school.
Hivyo hivyo hadi high school. Mhm.
Nimesoma tu nikiwa day school, wakati ambapo primary ni mahali unakimbia tu lunch uko nyumbani, unarudi shule.
Mhm. Mm. But Pastor, you look somebody who has a exposure fulani, kwamba kuna mtu ambaye labda kuna venye una exposure fulani, na hii exposure huwa inatoka wakati ambapo maybe umetoka nje.
I never
Maybe when was your first exposure, alafu ukasema kwamba oh, these are people wanaishi hivi, this is how I'm supposed to be.
So this exposure ni first thing ni ile ya kwamba unajaribu kuwa na confidence.
Mhm. Okay.
Ukijaribu kuwa na confidence inakusaidia kwa sababu hautakuwa na uoga in whatever matter unataka kuapproach kitu, inakusaidia kuapproach na ya confidence.
Mm. Okay. Mhm. Confidence kitu ya kwanza. Kwa hivyo unasema kwamba kitu ya kwanza ni confidence.
Lazima ukuwe na confidence.
Aha.
Ukiwa na confidence you have to approach chochote ambacho unaona unastahili kuapproach.
Mm.
And katika hii utumishi, kazi ambayo naifanya ni ile ya kwamba kazi hii nimeianza hata kabla ya kwenda shule, nimekuwa nikifanya kama lay.
Mhm. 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 Okay.
So imenifanya kuwa exposure, kwa sababu ukienda hapa unapata marafiki hapa na pale, wanakuelekeza vile unakaa, unaendelea kuishi katika maisha hayo.
Mhm. Mm. Okay.
Na exposure ambayo imekuja ni ile nimetoka nyumbani, nimekaa Nairobi sometime.
Mhm. Mhm.
Ile hali Nairobi nilikuwa nashiriki kanisa la inaitwa Kwa Njenga SDA under Imara Daima.
Kwa Njenga SDA. Hiyo ni after high school sasa.
Yeah, after high school kuna vile ambavyo kulienda.
Mhm.
Nikimaliza form 4, wazazi walikuwa wamekosa hela kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi hela ambapo walikosa za kunilipia shule zikafanya nikafanya mtihani nusu.
Mhm. After high school
Hiyo na high school form 4, wakati ninafanya nilifanya mtihani zikiwa nusu kwa sababu school fees haikuwa imelipwa yote.
or form 4. Mhm. Mhm. Mhm.
So ninapofanya exam
Mm.
practicals nilikuanga napewa karatasi nikikaa pale, wengine wanafanya practical ambayo mimi sifanyi.
Okay. Mm. Okay.
Mimi ni kuandika jina tu nirudishe karatasi.
Mhm.
So baada ya hiyo vile nilimaliza mtihani nikaambia wazazi, mimi sioni grade ambayo itakuja pale, naomba tu mkubali shule ikifunguliwa nirudi shule direct ili nifanye ni repeat.
Mhm. Okay. Mm. Mhm. Okay.
Wakaniambia hapana, kwa sababu pesa hatuna, ngoja kwanza grade ikuje tuone grade ambayo itakuja.
Mm. Mhm. Itakuja. Mm.
So wakati grade ilimekuja, nikamwambia bado, niliwaambia hii grade imekuja si grade ambayo ni ya maana, bado nataka kurudi shule.
Mhm. Mm. Okay.
So kitu ambacho kilikuwa funny ni ile ya kwamba grade ambacho nilipata Wote kutoka juu hadi chini ndio wamepata.
Mm. Mhm. Wote ndio wamepata.
Wote hiyo grade ndio wamepata.
Kizuri ama kibaya?
Wale wote walifanya form 4 katika familia, kwa sababu katika familia ni mmoja ambaye hakufanya form 4.
Okay.
Lakini hawa wengine wote wamefanya. Lakini grade ambayo nilipata, ajabu ni ya kwamba wote wamepata hiyo grade.
Okay.
So mimi sijafanya mtihani wote, lakini nimepata grade ambayo wamepata wale wamefanya mtihani wote.
Wamepata. Okay.
So ile hali kwa kusukumana na wazazi wakaniambia hapana, sasa grade ndio hiyo, ng'ang'ana na maisha, sisi tumekufikisha form 4.
That is the life now.
So nikatoka nyumbani, nilitoroka karibu mwaka moja, nimepotea, hawajui mahali niko kwa sababu wamenikera, kwa sababu hawataki kufanya vile ambavyo mimi nataka.
Mwaka moja.
Na mimi nilikuwa bado nikiwa shule nilikuwa nasema nataka kuenda shule ya uchungaji. Sasa kufuatilia, yes, that is what I wanted to do even from school.
So that is what you wanted to do. Hiyo high school, wengine wakisema madaktari, wengine wakisema wanataka kuwa maengineer, wengine wakitaka kusema wanataka kuwa watu walimu.
Mimi nasema mimi nataka yeah. Hata wakitaka kuwa mapilots, mimi nilikuwa nasema nataka kuwa mchungaji, lakini ile hali ya wazazi ikaenda hivyo, sasa nikazimia, nikasema hii haitanisaidia.
Wewe unasema tu mchungaji. Okay.
Nikatoka, nikachomoka, nikaishi mahali hapa Bomet for one year full, hawajui mahali niko. So
Sasa uliingiaje Bomet? Rafiki?
there was my uncle anaitwa Bernard. Alikuwa amekuja nyumbani akaniambia mimi nakaa Bomet na biashara nafanya ni ya kuuza manguo. Nikamuuliza wapi? Bomet town. So kutoka nyumbani nilitoka bila hata kuambia. Mimi kufika pale nilianza kumtafuta mahali nguo zinauzwa, nikitembea town yote. Bahati mzuri nikamkuta pale.
Okay.
So tukaingia tukakaa pamoja naye mwaka mzima. So mimi nakuja Disemba, nikikuja nyumbani nikakuja nyumbani niliingia tu bado hiyo biashara tu ya kuuza manguo hapa na pale, katembea masoko yote ya Bomet.
Naishi kwake. Unapiga shughuli gani Bomet? La yenyewe una sauti nzuri. Hebu imagine mtazamaji akisema mbao mbao mbao.
Mbao mbao hiyo sasa.
Nguo ni 50 50 50 50 50.
Sasa mpaka nikajua, sasa nikajua soko zote kabisa.
Ulikuwa unatangaza kabisa, ulikuwa unapiga biashara hivyo?
Kabisa. Watu wa Kipsigis wanajua mimi nilikuwa nasema hadi nikajua lugha yao. Sasa kama ni mbao najua ni tiptem. Sasa nawaambia tiptem kitio 20 peke yake. So nikatembea soko zote for one year.
Ulipiga hiyo for one year. Okay.
Yeah, nikarudi pale nikatoka nikakuja nika hustle zaidi hustle, nikakuja hapa Kisii Town. Nimekaa nikafanya kazi kidogo KTRH, nikatoka nikaingia Nairobi. Hapa na pale shughuli tu za kujitafutia hapa na pale.
Mungu akifungua tu milango yake, hustling hapa na pale.
Yeah, shughuli ya hapa na pale. Bali lakini mwisho nikafika 2020 wakati imekuja COVID-19, ilinipata nikiwa Kajiado pale Kitengela. Nikasema hapa sasa, ya nilikuwa nakaa pale.
Kitengela hapo, Kitengela town hapo. Okay.
So nikasema hii COVID ikinifungia hapa, sina kenye nitapea familia. Acha niende nyumbani mahali ambapo ya nilikuwa nishaoa.
Sasa hivyo shawa wakati huo? Ulioa mwaka gani wewe?
Nilioa mwaka 2011.
Na harusi ama ulioa leta tu bibi?
Nilioa na harusi. Yes.
Basi. That's amazing.
Yeah. So from there sasa nikikuja nyumbani
Okay. Yaani unataka kuniambia eti unajua vijana wanaogopa ndoa kwanza. Eti ulioa kabla wewe kuwa stable. Una hustle.
kabisa.
Eh?
Of course at the time nikioa, side hustle ilikuwa imenipea pesa.
Okay.
Nilikuwa nimefungua hadi biashara hapa Kisii Town.
Okay.
Nikafanya, nilikuanga na pesa.
Okay. Kakitu kalikuwa.
From there kakitu kalikuwa.
Kakitu kalikuwa. Okay.
So nilikuanga nafanya biashara, natoka hapa nifungua duka mpaka kitu saa 3, napanda gari ya Nairobi, naenda Nairobi, nanunua mzigo hiyo hiyo mchana tena narudi immediately nakuja kufungua duka.
Unakuja na mzigo.
So at least nilikuwa nabeba karibu kitu 100,000 nikienda Nairobi.
Ukiwa kijana.
So nikasema kijana ukishika pesa nikasema kijana ukishika pesa itakufanya upotee.
Kwa unajua kuhustle Pastor. Okay.
Nikasema sasa hii pesa nimeshika itanisaidia nioe.
Bado hiyo ndoto ya kuwa pastor ipo?
Bado ipo, bado ipo. So nikarudi hapo. So nimekuja kuamua kujoin shule sasa mwaka wa 2022. Yeah.
2022, that is 2022 ndio umejoin.
Ndio nimejoin shule baada ya kufanya yote, but nikaingia hapa katika kazi hii
Yaani ulikuwa unasikia tu sauti ya Mungu bado inakuita. This is a place ambayo unafaa uwe.
kabisa kabisa. All the years nimekuwa na huo wito
Kuhubiri labda before uwe pastor ulikuwa unahubiri makanisa mbalimbali ama wewe tu ulikuwa unangoja uwe pastor unaweza kuhubiri?
kabisa. Kabisa. Nilianza my first time ya kuhubiri, nilihubiri nikiwa mwaka 2003. Mwaka 2003 nikiwa form 1 Ndio wakati wa kwanza nikienda nje na kundi la Pathfinders, na wakaniambia wewe ndio utaenda kuhubiri.
Okay. Mhm.
So nilienda pale nikafanya mahubiri. Nakumbuka vizuri nilipoanza mahubiri yangu ya kwanza, the first time kusimama pulpit, kuna ule wimbo wa kusifu tunaoimba,
Mhm. Mm. Mhm.
mpaka nilisahau nikataka kuomba kabla wimbo iishe. Hiyo ni mahubiri yangu yale ya kwanza sasa, ya kwanza.
Mahubiri yake ya kwanza. Mhm.
So nikajikuta nimetaka kuomba kabla wimbo kuisha.
Mhm.
So kutoka pale nikaendelea tu, nikaingia katika kundi la vijana, bado ilikuwa nikaingia katika kundi la vijana.
Bado sauti ilikuwa Bwana Yesu asifiwe. Mm. Mm.
Kundi la vijana nalo nikatembea nalo mahala popote ambapo tulikuwa tutembee, mahali popote tunaingia wanasema wewe ndio utaenda kuhubiri, na jina bado walikuwa wameendelea kuitana wakisema pastor, pastor.
Mm. Mhm. Wewe ni mnakuhubiri. Okay, pastor, pastor, pastor.
So nikazoea vile, nikaendelea hivyo hivyo nikiwa na hubiri bado nikiwa kijana.
Mhm. That's so amazing.
Nikaendelea kuhubiri kabla hata niingie katika kazi hii.
Karibu sana Pastor, tuendelee kunywa chai polepole, tunywe chai. Unajua hapa nje leo mtazamaji ni baridi zaidi, baridi ambayo iko hapa nje mingi sana. Alafu Kisii unajua kunanyesha tu, huwa kunanyesha kweli kweli, lakini najua kwamba natumai kwamba mtazamaji unaendelea kuyasoma. Kumbuka kwamba show yetu hapa si kufahamu tu, ila tunajua na tunafahamu kile ambacho kinatufanya in life. Maybe wakati fulani umeanguka, wakati fulani unaona kama umefail in life, but remember kuna watu ambao wameyapitia mengi tu sana. That is why we bring different people here, amazing pastors kama huyu, ili kwamba kutuletea yale maisha yake ya ubinafsi yamekuwa namna gani, maisha yamekuwa vipi. Unaweza kupata hapa nje unapitia kile ambacho ni kigumu maishani, but remember what, si wewe peke yako, wewe si wa kwanza. Kuna wale ambao wamepitia maisha magumu zaidi. Ndio maana leo tuko hapa, we talk, tunahimizana, tunasoma, tuna learn, yani inakuwa vizuri sana. Nakumbusha tu kwamba mtazamaji, kama bado hujasubscribe, yani subscribe, maana hapa ni kusoma zaidi ya kusoma. So pastor,
Yes.
ni kitu gani hiki ambacho kilikufanya ukastick to your dream kwamba I want to be a pastor and this is what I want?
Yeah.
Nini hicho ambacho kilikufanya?
So nataka kusema nikiwa mtoto mdogo, wakati ambapo nilikuwa nimeanza kufeel kuwa pastor, hilo nalo kwa kila mtoto linakuanga mzuri. Hata naonanga kasichana kangu pale kanafikanga mahali kama siko, wanachukua tai kanaweka hapa, kanasema na mimi natakuwa pastor kama daddy. So kuna ile test ambayo nilikuwa nimefeel ninapoona pastor vile ako smart, pastor vile ako na nikiwa mtoto nilikuwa na feel, but in real sense ile kwamba hata nilipokuja kuwa mtu mzima bado call ilikuwa ndani.
Una feel tu nafaa kuwa kama huyu.
Na unapoenda katika kazi hii kuna mahali ambapo kuna kazi ambayo ukifanya una feel comfortable in your body, ya, una feel hii ndio kazi, kwa sababu nilikwambia ya kwamba nimetembea kazi hapa na pale, lakini nilipofika katika kazi hii ya uchungaji roho ilitulia kabisa.
Una feel like this is it now. Ilitulia. Yaani hiyo watu ulikuwa unapigwa unapata 100,000 ni nini huko unaona kama ni kazi.
Napata, lakini sikuwa naona kama niko sawa. Mandugu wanakaa Nairobi, wamefanya kazi katika makampuni fulani, na wanapoendelea katika kazi hii wamekuwa wakinitafutia kazi, wakiniita kazi, wananiambia unajua shida yako kazi, wewe ni mtu wa dini sana, huwezi kuja kufanya kazi. Ninawaambia mimi sina shida na kazi, nyinyi tafuta kazi nikuje, msijisumbue na mambo ya kuabudu. But nikifika Nairobi mimi naingia kazi, nikiingia kazi siambii hata muhindi kama ya kwamba sikuji kazi Sabato. Ikifika Sabato naacha, naenda kanisa.
Na hiyo kazi inaisha.
Nikikuja Monday, muhindi akaniuliza unatoka wapi? Namwambia mimi Saturday nilikuwa kanisa. Wewe sitaki kuona hiyo maneno, but my goodness is hata kazi yote nilikuwa nafanya ni ile ya kwamba ukinipa kazi I do it in my perfection.
Okay.
Ninachapa kazi mpaka nikikosa, unaona kuna gap, kuna mtu hayuko.
Okay.
So ilikuwa inafanya sasa hata mwenye kazi anaona huyu mtu hata nikimfukuza kazi nayo anafanya. So ninaingia kazi naifanya karibu mwaka mzima bila kuenda kazi siku ya Sabato. Sasa mabrother wananiuliza wewe unafanya aje? Namwambia mimi natanguliza Mungu.
Sitaki kufikiria kwamba mimi kama binadamu nataka kushinda, lakini natanguliza Mungu mbele ili anipiganie katika kazi hii yoyote ambayo mnanitafutia.
Okay.
So nimefanya kazi hizo nikizunguka pale. Kwa hivyo hii ni kitu ilikuwa ndani hiyo,
Ilikuwa ndani yako. Tunaita kwa kizungu passion.
yeah, it was my passion and that is,
So being a pastor pia is a passion. It starts from you.
yeah, and for real,
Tukiachana na call, pia ni kitu fulani natoka ndani yako.
for real, yeah, inatokana nani, you just feel that here I'm okay ukifanya hiyo kazi.
It's just a passion. Okay.
Yeah,
So pastor, kuna wakati ambapo naomba unywe chai ninapokuuliza swali hili kwamba when sometimes like nowadays imekuwa kwamba mapastors, this is like ni kazi yoyote tu kama yangu hapa MC Wessy, nije kama event, nije ni hype event, watu wa dance ama watu wafanye nini ama wanipange event as an MC kama program za launch, unajua.
yes, yale niko tayari. Aha, aha, aha,
So wengi siku hizi wanaichukulia ama wengi wanasema kwamba kazi hiyo ni kama hiyo kazi tu, like hakuna tofauti.
aha.
Unaweza ukasema nini kuhusiana na hicho?
Ni sawa. Nataka kusema ya kwamba wengi wameichukulia kama kazi kawaida, kama kazi yoyote, lakini kama hauna wito na kama this thing is not a passion that you feel to do, ndio maana unapata wengine wengi labda hawamalizi vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo naomba ya kwamba unapoingia katika kazi hii usiichukulie kama kazi yoyote, kwa sababu ukiwa katika kazi yoyote ambayo unafanya, unaweza fanya hata biashara haramu, unaweza fanya kitu chochote ambacho unataka kufanya, lakini katika kazi hii ni kazi teule, ni kazi tukufu, kwa sababu this is a sacred job that you are supposed to do.
Okay. Okay. These are
Unapoifanya lazima unashikanishwa na mbingu.
So pastor, hapa unajaribu kusema kwamba as a pastor, respect yourself as a pastor.
Yes, exactly.
Such that we wakati watu wanakuchukulia iwe kwamba wanakuchukulia kama pastor, like kuna venye unafaa kujihandle.
Exactly.
I just want to advise one of those pastors ambao wako pale ambao wanaharibu jina ya pastors.
Exactly,
By the way, like I want you to advise them, to give an advice to them.
because chenye kimefanya nikasema hivyo ni ya kwamba kazi hii unayoifanya unaweza toka jambo moja kati ya mambo mawili, labda ukatoka na laana ama ukatoka na mibaraka.
Okay.
Kwa hivyo, na katika dunia hii na ulimwengu huu hakuna yule ambaye anayetaka kuenda na laana. Kila mmoja anahitaji mibaraka. Kwa hivyo mibaraka hii ambayo tunahitaji kuenda nayo ni mibaraka ambayo inatoka, haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Okay.
Na Mungu huyu ndiye amekuweka katika kazi hii. Mungu huyu ndiye umekubali kufanya kazi pamoja naye, kwa sababu kazi yoyote unayofanya lazima the boss mnayeshikana naye kufanya kazi lazima ufanye kulingana na matakwa yake.
Okay. Okay.
Huwezi ajiriwa na boss alafu utake kufanya venye unataka.
Okay.
Kwa hivyo our boss here is God.
Okay.
So Mungu akituweka kama boss wetu na kazi yake, lazima tutaifanya kulingana na mapenzi yake, ndipo atubariki.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kazi hii unapoingia ni kazi nimekwambia ambayo ni teule, aidha uwe na mibaraka ama upate laana, yes, kutoka pale.
Either uwe na mibaraka ama serious curses. Very serious one.
Kwa hivyo unapoingia katika kazi hii, labda mtu amekuja akiwa kama ni kazi kama kazi zozote ni sawa, lakini basi unapofika pale, acha Mungu akusaidie ili uelewe kile ambacho umeingia kufanya.
Thank you. Kidogo tu niguzie kwenye ndoa. Wewe ni mtu ambaye umeoa, pastor, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Cha kunifurahisha ni kwamba wewe ulioa tu ngali kijana mzuri mdogo tu naweza sema.
Kabisa. Yeah.
Na hapa hivi wengi, nilikuwa na kijana fulani hapa alikuwa anazungumza hapa akasema kwamba you know what Wessy, imekuwa ngumu sana sasa hivi hata kumpata yule ambaye nitamuoa. You getting that? Maybe ni bidii yako ulifanya ukapata yule ambaye alikuwa anakufaa ama ilikuwa vipi? Ilikuwa vipi?
Nataka kusema ya kwamba nyakati hizi vijana wengi wameogopa, of course, wanaogopa mambo ya ndoa.
Sure.
Nami nataka kuwapa uzuri wa ndoa. Unapoingia katika ndoa, hasa wale ambao wako katika kazi, utapata kunaye ambaye umepewa akiwa msaidizi nyuma yako, anaye Saidia kazi ili ipate kusimama.
Yeah.
Tuseme kazi kama yako MC Wessy, huenda ukachapa kazi hapa na ukatoka late jioni.
Mhm. Yeah, sure.
Unatoka hapa kama kijana, unaanza kutafuta na sufuria mahali iko, uanze kupika.
Mhm. Mhm. Wallahi.
So itakuwa imekusaidia pale.
Kwanza niliosha vyombo kweli?
Ndio hilo sasa, ona.
Ile sufuria sijui kama niliosha.
So kuna sehemu ya uzuri ambao wa familia ni sawa, kila jambo, kila kitu kinacho wema na ubaya, lakini sometimes wema unaweza zidi ubaya.
Yeah. Mhm. Ubaya.
Kwa hivyo katika ndoa, swali ambalo umeuliza nataka kurejelea pale ya kwamba unapoingia katika ndoa, si wewe utafanya bidii ya kupata ambaye utakayemuoa, ni ile ya kwamba enda chini ya magoti, omba, ambia Mungu akupe yule ambaye amekupa nafasi ya kuwa naye, akupe yule ambaye atakayesimama pamoja nawe katika maisha haya na maisha yajayo.
Mm. Mhm. Okay. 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 Mm. Okay. Kwa hivyo ni kuomba, yaani unataka kuniambia kwamba siri ilikuwa tu ni maombi.
Na ni kuomba, ni maombi, Mungu akusaidie.
Mhm. Si ni maombi na bidii, pastor.
Huenda na huenda of course kuna bidii, lakini chochote ambacho unajua, shida inakuanga na vijana wengi wanasema acha tukae chini tuombe Mungu atusaidie, atupe mke, na anapomtafuta na akipata, maombi inaishia pale.
Pastor, si ni maombi na bidii. Mm. Mm. Mhm. Okay.
So you have to pray ukitafuta, uombe ukipata, uombe ukioa, muombe mkiishi.
Mhm. Kipata uombe mkiishi pamoja. Ndio hivyo. Singependa uendelee zaidi kuhusiana na mambo ya ndoa.
Na jambo ambalo nataka kusema pale ni moja,
Aliye na sikio amesikia. Mm.
huenda ukakutana na mtu ambaye hawezi kusaidia katika maisha, kwa sababu kuna maswali mengi wengi huwa wanauliza ya kwamba mbona mtu anaingia katika ndoa na anakaa kwa muda miaka 10, miaka 20, lakini mwishowe hawa watu bado wanatengana.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia wanapotengana, yule anapoenda pale na huyu akibaki pande hii, kila mmoja labda alikuwa amefungiwa mahali, lakini sasa mibaraka ikamfuata pale na ikamfuata pale.
Mm. Mm.
Ni ile ya kwamba Mungu mwenyewe anajua wakati.
Mm.
Kwa hivyo ni Mungu anaunganisha hii ndoa hii, na Mungu mwenyewe anaelewa kile ambacho kitakachoendelea katika familia.
Mm. Okay. Ndoa. Okay.
Ndio maana anasema kikuu katika familia ni maombi.
Mhm. Ni maombi.
Ni sawa bidii iko.
Mhm.
Unajua shida ya vijana wengi ni kuangalia bidii ya pesa.
Ehe.
Nataka bibi anafanya kazi, nataka mwanaume ako na gari mbili, ako na gari.
Okay.
Na saa zingine nilionanga mwingine akiandika pale akisema ya kwamba kama unataka mwanaume ako na gari, sinunue mbili umpe moja.
Mm. Eh.
So apart from material things that we want to look at, angalia kwanza uungu katika mtu.
Eh. Okay. Tusiwe tumeweka zile materialistic things kwamba we want this and this and this.
Tusikuwe materialistic, tusitake kuona vitu ambavyo tunataka kuona, lakini tufanye vile ambavyo Mungu anataka.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Pastor, ningependa tukamilishe mazungumzo haya ya ndoa kidogo, maanake unaona ukiendelea kuongea zaidi naona natia bidii, naomba Mungu atanibariki pia bila shaka.
Mambo na ndoa. Amen.
I say sir God.
Amen. That is it. God will bless.
Ndio hivyo. Labda naomba tukimalizia hivi kwamba kuna kijana ambaye anafika anajaribu maisha.
Kabla kumaliza, kuna jambo ambalo nataka kuambia mtazamaji
Mhm. Okay.
ambalo sijui kama ulikuwa unaelekea pale, lakini nataka kuambia mtazamaji
Mhm. Okay.
vile ambavyo kazi yoyote inayo changamoto, yetu bado iko na changamoto.
Changamoto zipo.
Yeah.
Ndio hivyo basi, nilikuwa naelekea pale, lakini nilikuwa nataka nikuulize ili swali kwamba kuna kijana unapata ambaye ana give up haraka.
Aya.
Hasa sasa hivi unapata uchumi ni mgumu zaidi. Ukianza kuambia kijana aanze biashara itakuwa vigumu sana. Ukianza kuambia vijana wajenge nyumbani ndio waoe inakuwa issue big sana. Unaona? Maybe one advice that you can give to them ndio tuongelelee changamoto then tutakuwa tunamaliza. Mhm.
Kuna kitu nataka kusema. Kitu chochote ambacho unahitaji katika maisha haiwezi kuja kama umeitafuta.
Okay.
Unapotaka kufanya maybe biashara, wacha kuogopa biashara kabla ujaribu.
Okay.
Lazima ujaribu hii kazi ambayo unataka kufanya. Wewe ambia Mungu nataka kuanza hiki kitu. So unapoianza basi kutoka pale itaendelea.
Okay.
Lakini unajua shida na vijana wengi ni kujaribu kuangalia biashara ya kuuza mayai,
Alafu anaanza kujicompare.
hiyo sitaweza.
That is inakuanga issue.
Hii mambo ya kuuza kahawa tauni hii wengi wameuza, sitaweza.
Nikianza kujicompare. Okay.
Yani you try to look at yourself. Na kitu kingine ni ile ya kwamba vijana, mtu ana give up kwa sababu anasema mimi kitu nangoja, nilisomea profession yangu, mimi ni engineer, nangoja kazi ya engineer.
Yeah, sure.
Huenda hiyo kazi ikakosa. Kwanza tafuta vile ambavyo utajikimu wewe mwenyewe.
Yaani unasema kwamba start with what you have.
Yeah, start with what you have. Because for example, I remember there is a guy ambaye alikuwa amekwama tu, hana cha kufanya, ametulia. Nikaenda kwa hiyo kijana nikamuuliza, vile uko sasa, kazi ambayo utakayofanya ni gani? Akaniambia, Pastor, mimi mahali nimefika saa hii sioni hata biashara ambayo naweza fanya. Nikamwambia, ni nini inafanya unasema una biashara utaweza fanya? Akaniambia, mimi sina pesa. Nikamuuliza, saa hii tunapoongea na wewe uko na pesa ngapi? Eti pastor, niko na 200 na hakuna kitu itanisaidia. Kijana yule nikamuuliza vizuri, ni capital ama pesa ya kuanzia unataka pesa ngapi? Mimi pastor, unajua siku hizi biashara lazima kuwe na 10,000 na zaidi ndio uanze biashara. Nikamwambia hiyo ni mafikirio yako. Nikamuuliza vile ulivyo hivi, mtu akikupea biashara ya kuuza njugu utauza? Akaniambia, pastor, mimi naweza kupika kweli, kuuza nitaweza, lakini naweza. Nikamwambia ni sawa, ulisema uko na mia ngapi?
200.
200. Njugu gorogoro saa hiyo ilikuwa 400.
Ehe.
Nikamwambia sawa, mimi nimekuongeza shilingi inaitwa shilingi 600, imekuwa 800.
600.
Makaratasi tutanunua, imekuwa gorogoro mbili.
Imekuwa mbili.
Mimi niko hapa ni mpishi, nitakupikia. Nikamwambia kuja sasa. Tukapikia njugu, nikamwonyesha vile anapaki vizuri, akatoka akaanza kazi. Nikamwambia hakikisha umeuza na ukimaliza naona nitataka nione ukiwa umeongeza. Jamaa aliuza akaongeza njugu. Saa hii ninavyonena ako na duka yake, nikienda pale napewa soda, naambia pastor, you did something.
Walai. That's amazing.
Kwa hivyo kitu ambacho inasaidia kama kijana ni ile kujitolea, na usije ukaanza kujiangalia na wengine ya kwamba mimi kama MC Wessy amefika pale na mimi nataka.
Yeah. Kujitolea na wengine. Piga tu.
Hivyo usitegemea kwamba MC Wessy akiwa hapa alianzia hapa, alianzia mbali ndipo akafika hapa.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hivyo na wewe anzia mahali utaanzia ili ukuje kufika the level ambayo umekuja.
Ndio hivyo. Mahali. Ndio hivyo.
Kwa hivyo kitu naambia vijana ni ile wasi give up, waanze na vile ambavyo wataanza.
Start. Kile ambacho kidogo nacho nyumbani.
Hata ni kashamba labda uko nacho nako kadogo hivi vizuri, wewe lima vizuri, panda carrots zako kidogo, panda spinach yako kidogo, uuze kutoka pale, utajikimu njia moja ama nyingine. Usije ukakaa ukingoja mzazi ukimwomba pesa ya nguo, ukije ukabaki ukimwomba mzazi pesa ya credit, kwa sababu simu uko nayo of course labda ni ya mkopa, lakini unaitisha mzazi ulipe simu.
Okay. No, nafaa kulipa. Okay, Pastor. Watu wanakuangalia hapa Pastor, wanasema kwamba Pastor mtu ambaye hana challenge yote in life. Pastor ni mtu ambaye life yake tu iko smooth, alianza tu biashara ikapick, ndio hiyo amekuwa pastor. Maybe as you are growing up and even as you are as a pastor right now, maybe what are some of the challenges ambazo zimekuwa zikikusumbua zaidi and umeziepuka aje? What are you doing to make sure that you are stable? Tukikamilisha kabisa.
So that is it. Ni kwa sababu ni ya kwamba kila kazi iko na changamoto,
Okay.
either ikuwe ya mchungaji, either mwalimu, either uwe engineer, either uwe nani, hata kama ni daktari, changamoto zipo katika kazi yoyote.
Okay.
Kwa mfano, kazi zote ambazo nimefanya nilipoanza kabla nikuja uchungaji, bado kulikuwa na changamoto.
Sure.
Unajua, ninaposema kuhusu kazi, wengi hawanitambui, wanaweza ona mimi ni mdogo, lakini mimi kwa umri wangu ni mkubwa.
Okay.
Na kama for example, nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi katika hospitali ya KTRH, hiyo naongelelea mambo ya 2009 2010.
Okay.
2010.
Nakumbuka nilikuwa nalipwa shilingi 4,000.
2009 ilikuwa
Nilikuwa kazi kutafuta, yes.
kazi. Ulikuwa form 1 lini?
Form 1 nilikuwa 203.
Ah.
206 nimefanya form 4.
Okay, 206 umevaa form 4.
Yeah.
Okay.
So nikawa na changamoto hizo zimekuja hapa na pale.
So hii miaka umeipiga, pastor, umeipiga, you have experience.
Nimeipiga. Nimeipiga
Ulioa miaka ngapi? Ni miaka ngapi? Ulikuwa na miaka ngapi?
25.
25 ulioa mapema pastor, hata wewe.
Hapana. Kwa sababu
Kwani hustling ulianza na miaka ngapi?
unajua mimi vile nilitoka form 4. Nilitoka form 4 06. Nimekuja kuwa 2011. So hiyo ni miaka ngapi nimekaa nje?
29.
That is around 7 years.
Miaka kama 7 years.
Nimekaa nikiwa nyumbani. Nimefanya side hustle zote kila pahali. Kwa hivyo nikitoka shule nimetoka nikiwa na 18 years. So kwa sababu unajua kuna ile kufinywa kwa familia. The background ya familia inaweza kufanya uanze kutafuta mapema, na ingine kuna wale ambao inaweka wanakaa wakingoja wakijua sisi kila kitu iko sawa.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Twende kwa changamoto, twende kwa changamoto, twende kwa changamoto.
So katika changamoto hizi nimezipitia. Sasa nataka kukuja niseme changamoto ambazo nazipitia katika kazi ya uchungaji.
Kama mchungaji.
Sitaki kusema zile zingine. Kazi hii nilipoichagua kuifanya ya kwamba kazi hii ndio nataka kufanya, nakumbuka vizuri vita ilianza.
Okay.
Nilipoingia nilikuwa adui wa familia yote.
Okay. Sinzo amekuwa amekukataza kabisa.
So I remember well, I know my brother will watch this and nataka asikie.
Okay.
Nilipoanza kuingia katika kazi hii, vita ikaanzia katika familia ndani.
Okay.
Yule mwanamke ambaye nilileta katika familia akawa wa kwanza kukataa kazi hii.
Okay.
Alipokataa hii kazi, anasema kazi hii mimi nataka uende kazi labda ya mali mali. So anataka kunirudisha katika biashara ambayo nilifanya, kwa sababu duka nilikuwa nayo ni ya mali mali.
Ulifanya.
So nikamwambia mimi wito nilio nao si wa kufanya biashara, wito wangu ni wito wa kufanya kazi ya Mungu.
Kuwa pastor.
So ikakuwa changamoto pale, tukapitia hii hapa na pale, vita pale. Saa akaita akapiga simu kila pahali kwa sistangu, mabradha zangu, akamwambia huyu ndugu yenu amechagua kazi mbaya, mumuongeleshe, hii kazi amechagua ni mbaya.
Muongeleshe. Muongeleshe.
Nilipopigiwa simu nakumbuka my brother mwenye nafuata alinipigia simu, nakumbuka vizuri, akaniambia ya kwamba, akaniuliza kazi hii ambayo umechagua uko na hakika itakusaidia ili ikujengee nyumba nzuri na ikusomeshe watoto? Nikamujibu nikamwambia my brother, hata kama kazi hii itanikosa kunipa kazi hizo zote, hizo vitu vyote ambavyo umesema, niko na hakika kitu moja, ufalme wa milele itanipa.
Itakupa.
Akaniambia wewe ni wazimu.
Umepotoka, akili yako imeruka.
Akaniambia wewe ni wazimu. Nikamwambia ni sawa, but hii kazi ndio nimechagua.
Okay.
Sasa shughuli vita ikawa hapa na pale, hapa na pale, bado ninaendelea. Hata wakafika mahali wakaniambia achana na hiyo kazi, panga vitu zingine. Nikamwambia kazi hii ndio sitaacha. Hata mwanamke nikamwambia kwa nyumba, kama hutaishi na mchungaji, it's better uondoke mapema, ujipe shughuli, kwa sababu hii kazi sitaacha.
Ondoke mapema.
Kwa sababu nakumbuka kitu moja napendanga kuambia watu ya kwamba mbinguni hakuna kuoa.
Mbingu by the way hakuna kuoa. Ndio maana hata
Kwa hivyo huwezi nizuia kwa kazi ya Mungu kwa sababu wewe ni bibi.
ndio maana vijana wengine wanasema eti mbinguni hakuna kuoa, sasa hawataki kuoa.
So but here hapa kwa ulimwengu inabidi tuoe kwa sababu kizazi kinatakikana.
Okay.
Mimi for example, my first born ako grade 5.
Okay, grade 5.
Na there is that thing nilikuwa nasema ya kwamba kuoa ukiwa mdogo inakuanga tamu, mtoto anakuwa mkubwa. Kama mtoto wangu saa hii akifika form 3, form 4 huko juu mtasema ni sister yangu, hamtakubali kama ni mtoto wangu.
Ndio hivyo. So utakuwa unapiga injili pale, mtoto ni mdogo.
So by the energy ukiwa na nguvu utatafutia watoto. Usije ukafika ukiwa miaka 60 ndio mtoto ako grade 1, ukielekea 70 ndio ako grade 8.
Okay.
So ni afadhali uanze maisha ukiwa mapema ili utafutie watoto ukiwa na nguvu. Ile wakati utakuja kuchoka, ukuja kutulia, watakuwa wamepata na wakulee.
Unanifanya after hii show naona kama nitaanza kutafuta sasa ni wa kuoa.
So
Ama nioe mwenye niko naye, si ndio?
kama Mungu amekupa ndio huyo, tutakubali na utuite karusi kama wachungaji.
Tuite harusi kama wachungaji.
Pastor, malizana na changamoto.
Tukuje tukakuishi. Najua hapa sasa utaepa. So nasema changamoto hizi nimezipitia up to this moment, nimekutana nazo mingi, zingine hata siwezi eleza kwa TV.
Ulikopa pache ndio uka nini sasa ukaamua ukaingia shule na ule uhusiano bado wa familia ukarudi, ilikuwaje?
Hata ninaposema ongea wakati huu, kuna wale bado uhusiano haupo, haujarudi, na labda wengine Mungu amepangilia wasiwe katika maisha kwa ajili ya kazi yake.
Kuna wale bado wanakupiga vita. Okay. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu zingine unaweza fanya na watu wote wasiwe nawe.
Exact kabisa, hasa katika kazi ya Mungu.
Okay.
Kazi ya Mungu, hata familia unaweza ondoka, unasema unaenda kazi, unaenda crusade, unaenda makambi, na bibi anakataa,
Okay.
so anakupiga vita. Kwa hivyo si rahisi, lakini ni Mungu anapoingilia kati, kila jambo litakuwa.
So si rahisi.
Kwa hivyo changamoto hizo vile nimezipitia na vile nimecope sasa, venye umesema, ilifika mahali hadi nikatoka nyumbani, nikatoka kabisa, nikaondoka, nikakuja kukaa town peke yangu, nikaacha familia wakiwa na huko, kwa sababu uhusiano sasa haujaingia.
Okay.
Na niliyesema kile ambacho nasema ni ile ya kwamba uhusiano wangu nawe ni heri ukatike, lakini usinikatishe uhusiano wangu na Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo ninapoona hiki kinafanya tukatike kidogo, inafanya tuondoke, niondoke, nijiondoe katika jambo lile ili niingie mahali kunapotakikana. Kwa hivyo changamoto zipo kutoka kwa familia, kutoka kwa kijiji, kutoka kwa kanisa, bado kuna vita, lakini Mungu anaendelea kusimama pamoja nasi.
Yaani naona inakaa kama wakati ambapo Yesu yuko pale nyumbani, nyumbani hawampendi. Lakini unafanya kazi nzuri Pastor, acha Mungu akulinde, yani akutunze kabisa kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu ambacho umepanga tarehe 22.
Yeah.
Hebu ukiongelelea.
Kwa sababu hakika vingi ambavyo tunavyoongea ni ile ya kwamba of course mimi ni mchungaji, lakini bado niko katika masomo.
Okay.
Sijamaliza masomo, ndio naendelea kusoma pale. Kwa hivyo katika hali hiyo ya kusoma, fedha nazo zinakuwa chini, kwa sababu hakika nilikuwa nimeanza ya kwamba familia ilikuwa chini, familia ilikuwa chini kwa ajili ya kifedha. Kwa hiyo nimepangilia kuwa na mchango fundraising ya kutafuta school fees ambayo nimepangilia itakuwa tarehe 22 mwezi wa 11 katika mwaka huu, ambayo nimepangilia kuwa nyumbani kwangu district ya ambayo inaitwa Nyakunguru, ambao church ambao ni ground inaitwa Getenga SDA Church, ndio nitakuwa pale, ili naomba kila mmoja ambaye ako na moyo wa kusupport aingie kwa kusupport, ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu hii kazi tunayoifanya, hii masomo tunayosoma, hatusomi kwa ajili ya kubenefit sisi, bali tuna masomo haya nayasoma kwa ajili ya kurudi na kutumikia watu.
Okay. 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 Labda inahitaji hela ngapi, labda na hela ngapi hivi kumaliza masomo?
Wakati huu ninaposema katika ile miaka ambayo nimebakisha, natakiwa pesa inaitwa 650,000.
650,000. Yaani yule anakuja ajue kwamba ni shilingi.
Ile miaka yote nimebakisha ya kumaliza, niko na miaka 3 ambayo nimebakisha, ambayo itachukua hizo hela na kila kitu ili nimalize kutoka pale.
Okay. Okay. Siku hiyo itakuwa vipi? Unajua kuna yule mtu anadhani tutakuja tu ni kuchanga tuondoke.
Siku hiyo itakuwa kwanza kabisa itakuwa siku ya Sabato, siku ya kuabudu.
Okay.
Na katika siku hiyo shughuli itaenda kama siku zote, kama Sabato, na nataka kujulisha kwamba kutakuwa na maankuli, tutakula pale, na kutoka pale tutakapokula basi nami naitisha mwingie kwa mfuko ili ni uimbaji utakuwa, kwaya zitakuwa pale, kwaya zitakuwa pale.
Hiyo ni point nzuri. Uimbaji utakuwa. Sasa hapo ndio naongea.
Naweza taja zingine kama kwaya Kiarabi ndio host kwaya katika event hii.
Itakuwepo. Okay.
Kuna kwaya Tunes Choral, kuna kwaya Planet Hope itakuwa pale, kwaya Christ Revealers, kwaya Revelation itakuwa pale.
Teens Choral. Hope. Okay.
Najua Sacred hutakosa kuileta pale, utawaleta pale.
Sacred watakuwepo. Nitaileta bila shaka.
Kwa hivyo kwaya zote, kwaya ya Ikoba Central, South Kenya Conference itakuwa pale, Royal zote, church choirs zote zitakuwa mingi.
Na church choir zingine mingi pale.
Hiyo siku kutakuwa na uimbaji.
Ndio hivyo, unajua watu wasiseme kwamba ni kitu kinaboo, kitu kitakaa sijui vitu za wazee wazee.
Kwa hivyo tutatumbuiza katika nyimbo. Hapana,
Unajua vijana ndio wanawachi hiyo sana.
vijana najua. Kwa hivyo vijana wote tarehe 22 mwezi wa 11, barabara zote zielekee huko. Kwa hivyo sote tuwe pamoja ili tushirikiane kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Leo nakuhitaji nawe kesho utanihitaji.
Yaani mtazamaji, nasema kwamba hakuna kile kizuri ambacho kinafanyika wakati unatoa hela yako ili inaenda kufanya kazi ya Mungu. Ukitoa hela yako inafanya kazi ya Mungu, itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana.
Kabisa.
Yaani nyinyi wote tuje tarehe 22 pale, tujae pale. Unakukuja ni free transport kutoka Menyingwa 100.
Kutoka Minyinkwa shilingi 100 tu pikipiki mpaka kanisa.
Kwa hivyo kutoka town hadi Menyingwa ni 30 bob gari, kutoka pale 100.
Ni 30 bob ya 100.
130, that is 300 ushafika.
Ya kushafika.
Beba kama 500 hivi 1000 kwa sawa.
Ka 500 pale, ka 1000 ulete pale. Unajua kuna kitu unajua hapa nje kuna watu walio na pesa.
Ndio hivyo.
Na pesa hiyo labda hata wameshindwa wafanyie nini, na kuita lete ifanye kazi ya Mungu, nasi tuokoe wengi.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa sababu kazi hii natembea na hawa jamaa, tumefanya kazi na tunaendelea kufanya, tungali na nguvu, lazima tutafanya kazi ya Mungu.
Lazima tufanye, lazima tuifanye, lazima tuipige. Yaani kitu ambacho kitatusimamisha ni kwamba ni wakati Yesu atarudi.
Lazima tufanye kazi ya kabisa.
Au sio? Pastor, nimalize hii. Kuna kitu nataka kuongea.
Atakaporejea hata leo hata kesho, isho nakubali kuimaliza, lakini sijui
Tumalize hii show. Maybe one word to anybody, kila kitu ambacho labda umesahau, anything that you want to speak.
kama utakubali nitangaze namba ya M-Pesa ili watu labda kuna yule ambaye ya itakuwa kwa screen, maybe mwenye atataka kusupport, unapata labda mwenye ameangalia akiwa diaspora, maybe anataka kusupport, na hiyo support yote tunaikubali.
Namba ya M-Pesa ya sure, ili tuiweke hapo kwa screen. Hiyo itakuwa kwa screen tu, watu wataipata. Mbali ikiwa abroad.
Namba ya simu ni 0724 52 47 26, 0724 52 47 26.
Right.
Hiyo ndio namba ya mchungaji. Ukitaka kumpata wakati wowote, ako tayari kupatikana, na kwa njia yote utafanya vile ambavyo Mungu atakuongoza ili ufanye hayo maneno.
Hiyo itaweza hiyo. Hiyo itaweza. Hiyo pastor itaweza.
Kwa hivyo jambo ambalo nasema la mwisho unajua huwezi kosa ukiwa katika show, lazima utaje mtu mmoja wawili.
Ndio hivyo.
Napenda sana mama yangu anaitwa Teresa. So popote alipo na yeyote atakayesikiza hii, najua yeye hataona, lakini najua wale watakaotizama watampea hii.
Hii lazima nitakukatia nikutumie.
Yeah. Kwa hivyo na zaidi ya hapo, naomba ya kwamba mandugu zangu, Brother Ronald, Brother Enoch, Brother Julius na Sister Beatrice, naomba Mungu awabariki katika kazi hii ambayo tunayoifanya na tushirikiane katika kazi. Kwa hivyo nao lazima
Ndio hivyo. Wataje.
niwaalike katika event hiyo ambayo tutakuwa nayo pale. Najua wengine wako Nairobi. Kwa hivyo Mungu awabariki. Na zaidi sitasahau wale ambao wamekuwa karibu na mimi, ambao wamekuwa watu wa kunisaidia, huenda ikiwa katika mawazo, huenda ikawa katika maombi na njia zote.
Maombi.
Kwa hivyo nakumbuka dada Veryl Naum Ondiek, who have been with me all the way all along, tumetembea na yeye, na nakumbuka all my pastors, Pastor Clifford who is my mentor, naye namkumbuka sana.
Okay.
So all of them nataka kuwasalimu na kukubali ya kwamba Mungu wetu awe pamoja nanyi tunapoendelea katika safari hii ya utumishi, na zote tushirikiane katika kazi ya Bwana.
Amazing sana, nashukuru sana Pastor, Mungu akulinde, akutunze siku zote.
Amen. Amen.
Basi mtazamaji, ni kwamba tarehe ni 22 Novemba, naomba sisi wote tuje. I'll be there, Team Wessy will be there. Tutahakikisha kwamba kila kitu kimekuwa nzuri tena zaidi. Kufika pale, nafika mwisho, natumai kwamba umelearn, natumai kwamba umesoma jambo moja ama mawili. Ndio hivyo, kazi yetu ni kuhimizana, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasoma na tunapiga hatua moja mbili, na inakuwa vizuri sana. Mimi jina langu ni MC Wessy na hapa ni Wessy TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni Lamo the director, na hakikisha kwamba picha safi safi zinakufikia kwako mpenzi mtazamaji. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.